Mtazamaji wa Raha TV Online, leo tumeweza kumtembelea mganga wa tiba za asili ambaye anapatikana maeneo ya hapa uwanja wa ndege Kasulu. Nikukaribisha sasa tuweze kumfahamu na hatimaye aweze kutuelezea kile ambacho amekiandaa kwa ajili yetu. Karibu sana.
Mimi naitwa Hamisi Kasase Banzubaze, mzaliwa wa Kasulu mjini Mnarani.
Shughuli zipi?
Mimi niko kwenye sekta ya tiba asilia, tiba mbadala.
Kipi cha kwanza unachokianza unapokuwa umempokea mgonjwa?
Aoge maji. Baada ya kumaliza kuoga maji ya kawaida, maana ni mtu tayari anakuwa tayari hajitambui na amemaliza siku haogi.
Unawezaje kumtambua kwamba huyu ana tatizo la akili?
Ni kulingana na jinsi anavyokuwa tayari, mimi nakuwa tayari nimeshamuona yule mtu jinsi alivyo, kwamba tayari huyu mtu kwa kigezo hiki tayari huyu mtu tayari ni mgonjwa na ni mgonjwa wa akili.
Kuna kipimo maalum unachokitumia?
Kipimo maalumu nadhania natumia ubongo wangu au natumia kichwa changu.
Ni kipi kinachofuata?
Kinachofuata, kuna kuwepo na huduma ya kuweza kumtengenezea mazingira yeye na kuweza kutulia na pia na kuweza kujielewa, kumtengenezea mazingira kwamba yeye hapa tayari ni sehemu husika ambayo amekuja kutafuta huduma au amekuja kutibiwa.
Mgonjwa wako inaweza kumchukua muda gani mpaka kuwa katika hali ya kujitambua?
Mgonjwa hata akifika kwangu hajitambui kabisa kwa hali halisi, ina maana inakuwaga ni ndani ya miezi mitatu.
Miezi mitatu anakuwa
Miezi mitatu tayari yule mtu tayari anajielewa kwamba tayari niko kwenye mazingira fulani. Hata wakwao wakifika tayari wanaanza kusema kweli mtu wetu amerudi hali ya kawaida.
Na mgonjwa anayechelewa sana kujitambua inamchukua muda gani?
Haiwezi kupita miezi minne, miezi mitano.
Ni njia zipi unazozitumia katika kuwapatia dawa wagonjwa wako?
Kuna dawa ambazo tayari ni za kuoga, kuna dawa ambazo tayari ni za kula, kuna dawa ambazo tayari ni za kumwekea mapuani, kuna dawa baadhi ambazo ni za kuruka.
Unawezaje kutambua kwamba hii dawa inatibu ugonjwa huu wa akili kwa kiwango kipi?
Ni kulingana na kipaji nilicho nacho.
Unawezaje kuthibitisha kwamba dawa hii inaweza kumtibu mgonjwa?
Ndiyo, mimi nina uhakika kabisa, kwa sababu sio mmoja wala wawili wala watatu.
Ulishatibu wagonjwa wangapi mpaka
Yaani kwa hali kwa paka saizi hapa nilipo nina wagonjwa 49 na wana miji zao na wanatengeneza mambo yao.
wao unafanya shughuli zako kwa siku zipi na siku zipi
Mimi ni kama mfano wa hospitali, hospitali haiwezi kufungwa. Mimi ni mtoa huduma. Baada ya kutoa huduma, haijalishi kwamba ni usiku wala ni mchana, ila ni mimi ni mida zote mimi nipo kazini.
huduma zinatolewa?
Zinatolewa.
Wagonjwa wanapokuja kwako katika habari ya chakula na nini, wewe unawahudumiaje?
Kuna baadhi wanaweza wakafikia hatua wale ndugu zao akawa na muuguzi, ukakuta tayari anapenda akae na mgonjwa wake, na wanapokuwa wanne, watano, sita, saba kuwahudumia, si mimi na mke wangu hatuwezi, ila tayari tunachagua wale wa kwao, mmoja awepo pale, wawe anahudumia mgonjwa wake, kasufuria kanakuwa pale na nini, anahudumia mgonjwa wake. Yule aliyokosa sasa wa kwake, basi yule mimi tayari ndio namhudumia, namhudumia kuanzia dawa, pia namhudumia na chakula.
Okay. Tukija kwenye upande wa wagonjwa wako, wewe unapokea wagonjwa wa namna gani? Wagonjwa waliotoka hospitalini au wametoka majumbani kwao au ni wagonjwa walioshindikana? Unapokea wagonjwa wa namna gani wewe?
Mimi jinsi ninavyopokea wagonjwa, kuna baadhi nawapokea ambao wametoka hospitali, kuna baadhi ambao ninawapokea wametoka hospitali ya Marumba. Hapa hapa nishapokea paka wa kutoka Mirembe Dodoma.
Unamaanisha kwamba tiba zako ni za uhakika?
Uhakika mimi ninao 99%. Hii moja namwachia Mungu, maana ndio atakayekuwa amekamata yote.
Okay. Una maana kwamba basi wale watu wanaozurura mitaani ambao hawajitambui au wana matatizo ya akili, kwamba unaweza ukawasaidia na wakawa katika hali nzuri?
Ndio. Ndio.
Na wakajitambua kabisa na wakajielewa. Na wakarudi nyumbani kwao wakaenda kutengeneza mambo yao.
Na maisha yake.
Yakaenda.
Jamii inanufaika vipi na huduma zako?
Jamii jinsi inavyoweza kunufaika, maana ni kama mtu alikuwa hafanyi kazi za jamii, hajitambui, hajielewi, hajijui, anafanya vitu tofauti, lakini tayari anapokuwa tayari amefika kwangu, ametoka hapa tayari amepona, ameondoka nyumbani kwao, lazima akifika pale kila mmoja atamshangaa, anaona na yeye anafanya kazi zake za kawaida, anajumlika kwenye, anaingia katikati kwenye umati wa watu, na yeye anakuwa kama watu wengine. Nadhania hilo ni nadhania inaitwa tayari ile ni neema.
Kama ni familia utaiendesha vizuri.
Kama ni familia tayari, kama alikuwa hana mke tayari anapata mke, kama alikuwa hana mume anapata mume.
Unawezaje kutambua kwamba huyu mtu amepona?
Vigezo vipo. Maana mtu labda niseme kama mfano wa mwanamke, vyombo viko hapo, hakuna mji ambao umekosa vyombo. Amechukua ndoo mwenyewe kaenda mtoni, ameleta, ametoka kula, ameoga, amependeza, anaongea vizuri na watu, anacheka na watoto wa hapa, anacheka na majirani. Hilo nadhania tayari ni kitu ambacho wakati mwanzoni alishia, alikuwa hajitambui. Mida hizo tayari yule mtu amejitambua, amekuja wa kwao, tayari amewatambua. Nadhani lile neno la kuweza kumshukuru Mungu kwamba tayari mtu kapona.
Umeshapokea wagonjwa wangapi ambao wamerudi tena kwa tatizo lile lile?
Hapana, hapana, sijawahi kupokea tena mtu. Yaani mtu tayari akishatoka kwangu, tayari yule mtu anakuwa vizuri, ile misukosuko inakuwa imekwisha.
Ukija kwenye upande wa ni waathirika tayari wa madawa ya kulevya, unaweza kumsaidia naye akawa katika hali nzuri?
Kwa madawa ya kulevya niseme tu hali halisi, kuna madawa ambayo tayari ni ya kulevya, niseme kama mfano wa bangi. Huyo mtu akifika kwangu nadhania anakuwa mpya, atakuwa mpya, maana huduma yake au tiba yake ipo.
Okay.
Ipo, ila mtu tayari anayotumia yale makokeni, kwa kweli hapo sijawahi kujaribu.
Ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo wewe kama mganga wa tiba asili?
Na siku zote wanasemaga mtu anayofanya kazi nzuri, kuna kipindi nafikiaga hatua kwamba katika jamii anaonekana si mtenda kazi, wakati ndio mtenda kazi. Ila yule anayotengeneza kazi mbaya ndio anaonekana kwamba ndio mfanya kazi nzuri.
Unawezaje kutambua gharama?
Jinsi ya kuweza kutambua gharama inakuwa ni gharama sio kuwa kwamba tayari ni gharama ya kuweza kumkandamiza, kwa sababu yeye tayari yule mtu ana tatizo, basi wewe mkandamize kulingana na cheo au na nafasi ulionayo.
Wito wako ni upi kwa jamii na wagonjwa?
Yani wito wangu, na maana naweza nikawaelezea kulingana na hali halisi jinsi ilivyo, wanitambue mimi ambaye ninayotoka Kasulu, uwanja wa ndege Mruvumu B, kwamba na mimi ni mtoa huduma ndani ya wale wanaotoa huduma, wale tayari wanaoona kwamba tayari kulingana na maelezo yangu kwamba wana watu au wenye shida mbalimbali, naomba nawakaribisha waje, huduma zipo.
Ndugu mtazamaji, huyo ndio Hamisi Banzubaze ambaye tumetoka kuongea naye. Usipoteze fursa hii na kumwacha mtu wako akaendelea kuteseka. Mlete kwa Hamisi Banzubaze, atapata huduma na hatimaye maisha yataendelea. Huyo unayemwona hapa ni mmoja ya wagonjwa ambaye amekuwa akihudumiwa na ndugu Hamisi. Unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Robert.
Hapa lini?
Mimi nimekuja wiki ijayo.
Wiki ijayo.
Eh.
Okay. Kama unavyomuona mgonjwa wetu ni kwamba bado hajaanza kujitambua vizuri, lakini mwenyewe mganga anathibitisha kwamba kwa kweli alikuwa katika hali ambayo hawezi kujitambua hata kidogo, na mpaka sasa nimeona hapa anaweza katambua jina lake, anaweza kafunga vishikizo, anaweza kafanya vitu fulani kadha wa kadha. Kwa hiyo hali yake inaendelea kuwa vizuri. Tukushukuru kwa kuangalia video hii, lakini kama hujasubscribe tunakuomba uweze kufanya kitu kama hicho, subscribe, lakini bonyeza alama ya kengele pale ili tunapopandisha video nyingine uweze kupata video zetu. Barikiwa sana, asante.